Karibu tena katika sehemu ya 15 ya Kumbukumbu za Usiku. Mwandishi anaitwa Anna Chanel na mimi ni msomaji wako Naima Mohamed. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kuacha comment yako. Tulishia pale ambapo Aaron anamuelezea Katrina hisia zake, lakini amekataliwa na anaonekana kuchukia. Kinachofuata ni hiki hapa. Karibu. Ijapokuwa Aaron hawezi kuongea maneno matamu ama mazuri na pia hawezi kujielezea, lakini amejitahidi kumwongelea Katrina hisia zake na kumwambia kwa alivyoweza, lakini kwa Katrina ilipokelewa vibaya, kwamba amemwambia hivyo kwa nia yake ovu na matamanio tu ya mwili, na pindi akimchoka basi atamwacha. Chumba kilikaa kimya, Aaron akimtazama Katrina. Hajui amfanyaje, lakini alitamani hata kumlazimisha ili amkubali. Uso wa Aaron ulikuwa unaonyesha hisia tofauti tofauti, mara hasira, mara anakuwa kawaida, na yote kwa sababu alikuwa anafikiria jinsi gani ya kumfanya Katrina amkubali. Kwa upande wake Katrina, yeye alikuwa akimtazama tu Aaron. Hajui atafanywaje kwa kumkatalia, ila macho yake yalikuwa mekundu kwa kulia. Alikuwa akifikiria sana, Aaron atampa adhabu gani tena kwa kumkatalia ombi lake ambalo lilionekana kama amri, yani sio ombi, ni kama amri. Katrina akiwa katika hali hiyo anafikiria sana. Mwisho Aaron alivunja ukimya. Sitakushika kwa siku mbili. Natumai siku hizi utakaa ukifikiria jinsi ya kuwa wangu, alisema Aaron kwa sauti ya chini, lakini kama ya kulazimisha, na alikuwa amepoa uso, yani uso wake umetulia, usionyeshe hisia zozote. Katrina maneno hayo hakuyaona maana kwake, maana hata kama akipewa siku zaidi ya mbili au hata mwezi mzima wa kufikiria, jibu lake ni hilo hilo, hapana, hawezi kuwa mwanamke wa Aaron. Bila ya kumpa muda zaidi, Aaron aliongeza kusema, haijalishi hata kama hautapata jibu, ila kwa sasa hauna njia nyingine na utaishi hapa na mimi. Katrina alidhani huenda kama akimpa Aaron majibu basi atamwacha, lakini kuambiwa hivyo kulimvunja matumaini yote yaliyobaki. Kwa hiyo inamaanisha hata kama akimkataa lakini hawezi kuondoka. Sasa kulikuwa na maana gani ya kupewa muda? Eti muda wa kufikiri. Katrina alijiona kama mfungwa aliyepewa adhabu ya kifungo cha maisha kuishi na Aaron. Kwa mujibu wa tabia ya Aaron, akiamua jambo lake hakuna kumzuia mpaka atake mwenyewe. Kwa hiyo na yeye hataondoka mpaka atake Aaron. Katrina alilia zaidi, machozi yalimtoka haswa. Machozi ya Katrina yalimuumiza Aaron. Ni kweli anampenda, ila ubabe wake anaoutumia ndio unaomponza. Alimtazama Katrina, akamuinua uso amtazame. Katrina, unanichukia kiasi hiko? Aliuliza Aaron. Alitaka kujua kama mapenzi yake hayatakiwi kiasi gani. Bila kupoteza muda, Katrina alimjibu. Ndiyo, nakuchukia sana Aaron, alisema huku akilia. Anawezaje kumpenda kwa yale yote aliyomfanyia? Kwake ni chuki pekee iliyopo. Aaron alikasirika kusikia hivyo. Kwake yeye aliona ni kuwa anampenda sana Katrina, ila Katrina hana shukrani na haonyeshi kupendezwa naye pia. Alijikaza asionyeshe hasira zake, maana kila muda unavyozidi alihisi anashindwa kujizuia. Haijalishi kama unanichukia au la, ila kwa kuwa mimi nakupenda, kilichobaki sijali, alisema Aaron. Aliamua kuwa atabaki na Katrina na atamfanya ampende, yani atamfundisha naye kumpenda na hatamwacha aondoke. Katrina neno la Aaron kuwa anampenda lilibaki akilini mwake likijirudia rudia. Anamaanisha nini kusema anampenda? Maana anachojua yeye kupenda si kulazimisha. Sasa Aaron anadai kuwa anampenda, alikuwa haelewi nini kitamtokea kwenye maisha yake na lini haya yote yataisha. Akiwa anafikiria, Aaron alimbusu Katrina na kila Katrina alipojaribu kumsukuma alimshika mikono yake na mpaka alipotosheka alimwacha. Aaron, wewe ni mshenzi sana, alisema Katrina. Usijali Katrina, jiandae, vingine vingi vinakuja, alisema na kuondoka. Ni kweli ajiandae na kufanyiwa vitu vingi na Aaron asivyovipenda. Siku nzima Katrina alikaa mbali na Aaron, na Aaron pia hakutaka kumsumbua.
Alimpa muda wa kufikiri, lakini hata akitoa jibu lolote, msimamo wake Aaron upo pale pale, haondoki mikononi mwake. Aaron aliondoka, hakurudi kwa muda. Siku zilipita na nyumba ikawa kimya. Katrina alibaki na wafanyakazi na Randi pekee, na hata Aaron hakumpigia simu wala kumsumbua. Randi alihakikisha Katrina amekula kwa wakati na ulinzi uliimarishwa zaidi. Hakukuwa na njia ya kutoroka. Katrina alichoka kukaa ndani kila siku, lakini hakuna njia nyingine. Aaron alirudi kutoka Australia. Alisafiri kwa siku 4 akifanya kazi bila kupumzika. Aliporejea nyumbani kwake, aliingia usiku, alikoga na kwenda chumbani kwa Katrina. Alimkuta tayari ameshalala, na yeye alienda pembeni ya Katrina na kulala. Ni siku nyingi sana hajaonana na Katrina na hakupata usingizi mzuri, na leo aliporudi alitaka tu kulala. Katrina asubuhi alipoamka alihisi kitu kimemkumbatia. Alipogeuka alimwona Aaron. Alijitahidi kujitoa lakini Aaron alimganda. Tulia nilale, alisema Aaron. Kwa siku ambazo alisafiri, Katrina alikuwa na amani na hakutamani Aaron arudi, lakini kasharudi na cha kwanza alipoingia tu kashaanza kumkera. Aaron, niache niondoke, alisema Katrina. Alijitahidi kujitoa mikononi mwa Aaron, lakini Aaron alimng'ang'ania. Katrina alijitahidi kumsukuma ili amwache. Mwisho Aaron akamwacha. Katrina, niache nilale, nina siku 4 sijalala. Na kama ukinisumbua nitakuridhisha, alisema Aaron. Katrina aliposikia maneno haya Aaron aliogopa, akawa mpole na akarudi kulala. Aaron alimkumbatia tena na punde akapitiwa na usingizi. Kwa kuwa Aaron alikuwa amelala, naye Katrina hakuhofia tena, naye akalala. Katrina alipoamka tena, aliona uso mzuri ukimtazama. Alikuwa mvulana handsome sana. Alikuwa mzuri wa kila kitu. Yaani uso wake ulivutia sana. Alianza kutabasamu baada ya kumuona mtu huyo. Aliwaza huenda ameletwa na Mungu aje amuokoe. Aaron akimshangaa Katrina kwa nini anamtazama huku akitabasamu, na siku zote anamkwepa na kumuonea aibu. Alipenda Katrina alivyokuwa akitabasamu, lakini alihisi huenda kuna mtu anamwaza na sio yeye, na wivu ukamwingia. Alimpiga Katrina kofi kidogo kumshtua. Unamwaza nani? Alimuuliza. Katrina alishtuka. Kumbe mtu yule alikuwa akimtazama ni Aaron. Ni kweli Aaron ni handsome, lakini hakuwahi kumtilia maanani na kumtazama usoni. Kwake Aaron ni mwanaume wa ajabu na kwake ni kama tu mtu mpotofu. Aliinuka Katrina, alijisafisha na kisha akatoka nje akimwacha Aaron chumbani kwake. Randi akaingia ndani kwa Katrina kumpa taarifa Aaron. Mr. Wilson, Beta amerudi, alisema Randi. Katrina alipotoka tu ndani na kufika nje alimuona Beta, naye Beta akamuona Katrina. Kwa kuwa Katrina alikuwa ni mgeni kwake, Beta akaanza kubweka. Katrina ni mwoga sana wa mbwa. Hata kama kambwa ni kadogo tu anakaogopa. Alipomwona Beta alishikwa na wasiwasi, alianza kukimbia akizunguka nyumba, akimkimbia Beta huku akiomba msaada, naye Beta hakumwacha, alimkimbiza haswa. Aaron aliposikia kelele alitoka nje. Katrina alipomwona Aaron hakujali, alimkimbilia na kumdandia, alimtaka amsaidie. Aaron alitabasamu na kupenda. Siku zote Katrina huwa anamkimbia, ila leo amemfuata mwenyewe. Naye akaona ndiyo nafasi ya kuitumia. Alimbeba vizuri Katrina mikononi mwake, akiuhisi mwili wake na vile alivyokuwa akitetemeka kwa muda. Baada ya kutosikia kelele, Katrina alimuuliza Aaron kama ameshaondoka yule mbwa. Yupo chini anakusubiri. Katrina alipomtazama alimuona yule mbwa akiwa amesimama kwenye miguu ya Aaron akimsubiri ashuke. Katrina, Beta ana tabia nzuri, jaribu kuongea naye, alisema Aaron. Hapana, wewe nipeleke tu ndani nakuomba, alisema Katrina haraka haraka akitaka kutolewa pale. Jambo hilo kwa Aaron lilimpendeza kupata muda wa kuwa karibu na Katrina, lakini hakutaka kumwogopesha zaidi. Alijua kuwa watapatana tu, ni jambo la muda. Randi alimchukua Beta na kumpeleka nje. Ameshaondoka, alisema Aaron. Katrina aliangalia na alipohakikisha hamuoni tena, alipata amani. Haya, nishushe. Mimi huyo. Nakumbuka kuwa kuna mtu alinikimbilia na kunidandia mwenyewe, alisema Aaron akitabasamu. Katrina alitoka mikononi mwa Aaron naye Aaron akamwachia. Nisubiri nakuja, alisema Aaron na kumwacha Katrina. Katrina alipobaki alitazama nje kupitia kioo cha dirisha na kumuona Randi akimfunga Beta.
Randi aliwahi kumwambia kuwa Beta huwa hafungiwi mpaka akosee. Kwa hiyo alimfungia kwa sababu yeye anamuogopa. Ila hakuwa na njia, ni bora kufungiwa ili na yeye aishi kwa amani. Aaron alipotoka na kwenda kwa mbwa wake, ni muda mrefu hawajaonana. Aaron alimwagizia Randi vifaa vya Beta vya kuchezea na alipopelekewa wakaanza kucheza. Aaron alirusha mpira na Beta aliukimbilia na akawa anafanya hivyo kwa muda. Katrina siku zote alimuona Aaron kama mtu ambaye hana hisia na hajali, lakini leo aliona upande wa pili wa Aaron, kumbe naye anaweza kuishi kama watu wengine. Siku nzima Katrina aliishi kwa umakini akiwa anatazama kila sehemu ambapo Beta atakuwepo, basi angekimbia mahali pengine. Yaani angekaa mbali sana. Jioni alienda kuoga na alipoingia chumbani kwake kulala alimkuta Aaron amelala kitandani kwake. Unafanya nini hapa? Alimuuliza. Hii ni nyumba yangu. Naenda kokote ninapotaka. Sawa, we lala, mimi nitalala nje, alisema Katrina. Na kisha akachukua mto na shuka akitaka kutoka nje. Beta yupo, kama atakupa kampani mlale, basi sawa, alisema Aaron, akimkumbusha Katrina kuwa Beta bado yupo. Katrina alijaribu kufungua mlango na kumkuta Beta yupo, na Beta alipomuona tu akapiga kelele. Katrina alifunga mlango na kurudi ndani mbio. Aaron alifurahi kuwa Beta ni sehemu itakayomfanya Katrina amsogelee zaidi bila kutumia nguvu. Katrina aliwaza afanyaje. Nje kuna Beta na ndani kuna Aaron. Wote hataki kuwa nao, lakini bora Aaron kuliko Beta. Njoo ulale, alisema Aaron. Katrina alienda na kulala kama kawaida. Aaron alimsogelea na kumkumbatia. Unafanya nini tena? Alimuuliza. Nataka nilale, kwani nimefanya nini? Alisema Aaron. Katrina hakutaka kuongea zaidi, maana kila akiwa na Aaron huwa Aaron anatafuta sababu, na kama akimuongelesha zaidi inaweza ikawa mbaya kwake. Vipi kuhusu jibu langu? Aliuliza Aaron. Aaron, kuna watu wengi. Mbona unapenda kunisumbua mimi? Kwa nini mimi? Aliuliza. Kwa sababu wewe ni zaidi yao, alisema Aaron. Siku zilizidi kwenda. Katrina sijui lini ataachwa aondoke, lakini alipozidi kukaa akaunga urafiki na Beta. Wakaungana na muda mwingi akiwa na Beta akawa karibu naye na akawa anafanya mambo mengi sana. Akawa hajihisi kwa namna moja ama nyingine upweke. Asubuhi Katrina alipoamka aliona watu wengi wakiwa wanahekaheka ya kuandaa. Kuna nini kinaendelea? Aliuliza. Aliwaona madizaina wengi wakiandaa nguo. Walimsogelea. Tupo kwa ajili yako mama, walisema. Walimwandaa, walimvesha na kumremba. Aaron, nini kinaendelea? Aliuliza Katrina. Tunaenda kwenye party, mimi na wewe, alisema Aaron. Katrina alivalishwa na akapendeza. Siku zote Aaron alizoea kumuona akiwa wa kawaida, ila leo alipomuona alimuona kama mpya. Alikuwa amevaa nguo fupi na alikuwa amependeza sana. Mr. Wilson, umependezwa na tulivyomvesha? Alisema designer. Mbadilishe nguo yake, nataka iwe ndefu. Ni kweli amependeza, ila Aaron anaenda kwenye party ambayo kutakuwa na wanaume. Hakutaka mtu amtolee macho Katrina, japokuwa amependeza, ila nguo fupi hakuitaka, na wakambadilisha na kumpa nguo ndefu, naye Aaron alipendezwa nayo. Kisha naye akajiandaa na wakatoka kwenda kwenye party. Katrina na Aaron waliingia ukumbini. Watu wote macho yao yalikuwa kwa Katrina. Aaron siku zote kwenye sherehe anaenda mwenyewe, ila leo kaja na mwanamke. Kila mtu alitaka kumjua Katrina ni nani. Waliohudhuria hiyo sherehe ni watu wenye nyadhifa na pesa, lakini hakuna anayemfahamu Katrina, na kila mtu akataka kumjua Katrina ni nani kwa Aaron. Wanawake wengi waliokuwa wakimsubiri Aaron aingie ili wakamuombe kuwa naye usiku huo hawakupenda kumwona Katrina, na wavulana waliokuwepo wengi walivutiwa na Katrina. Aaron alimshika Katrina kiuno chake na kutembea naye, kuingia naye kwenye mchanganyiko huo wa watu. Wakiwa wanaingia, watu waliwatazama na wengine wakawapuuzia na kuendelea na shughuli zao, hasa mabinti ambao walikuwa wakimsubiri Aaron, lakini Victoria Roberts alikuwepo na hakupenda kuona kile alichokuwa anakiona. Akashikwa na chuki na wivu mkubwa dhidi ya Katrina. Unadhani party itaisha salama? Usikose kuungana nami sehemu ya 16. Hii ni Man Media, mwandishi anaitwa Anna Chanel na mimi ni msomaji wako Naima Mohamed. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kuacha comment yako. Subscribe kama bado haujafanya hivyo, na namba ambayo ipo kwenye screen unaweza kutumia message na sisi tutakuunga kwenye group letu la simulizi la Man Media kwa simulizi zaidi. Asante.